Unaambiwaje eti watasema sana usiku watalala. Unajuaje wanaokusema kama ni walinzi hawalali? Changamkia fursa wewe. Hello, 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 hello. Kwa majina naitwa Chandimu bin Darwesh Tarabush Kifaru, ni kijana kutoka Mkojani Gang, lakini pia ni kijana kutoka Mkombozi Furniture. Leo hii Mkombozi Furniture tunakuletea habari kwamba tupo katika maonyesho ya kibiashara ya Sabasaba ambayo yanafanyika kila mwaka. Leo hii tumeamua kuja kuwatangazia biashara zetu ama bidhaa zetu ambazo tunaziuza za furniture, yani viti pamoja na meza. Lakini katika viti na meza hizo kunakuwa kuna ofa katika msimu huu wa Sabasaba. Kwa Kiingereza inaitwa discount. Kwa hiyo kutakuwa kuna discount, yani punguzo la bei litakuwa lipo chini kabisa, lakini pia tunatoa elimu juu ya masuala mazima ya furniture za maofisini, faida zake, lakini kitu ambacho hamkijui, furniture hizi zinatengenezwa na sisi wenyewe vijana wa Kitanzania kabisa, kuanzia viti mpaka meza. Duka letu ili ulipate lipo sambamba kabisa na mabanda haya ya Benki Kuu. Mkono wako wa kushoto ukikunja tu utaliona banda letu la Mkombozi Furniture. Nimkaribishe meneja wangu ili aweze kutoa udadavuzi yakinifu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya mkurugenzi nasimama hapa kama meneja wa Mkombozi Furniture. Tunakaribisha ndugu zetu wote, wa mama, wa kaka, wa baba, watoto wote mfike katika banda letu lililopo Sabasaba kwenye maonyesho haya ya 49 ya 48 ya Sabasaba. Mfike mjionee bidhaa zetu, mjionee watoto wa Kitanzania jinsi walivyotengeneza bidhaa zao. Kuna ofa kadha wa kadha na pia kuna elimu juu ya furniture hizi za maofisini. Pia tunapenda kushukuru uongozi wa Mama Samia kutuwezesha sisi ya Mkombozi Furniture mpaka kufikia hapa tulipofikia. Tunashukuru mama kwenye msimu huu wa Sabasaba tumeletea bidhaa hizi zenye discount kubwa sana, discount ya 50% kwa 50%. Tumewakaribisha wadau wote wenye makampuni kuja kuwekeza kwenye Mkombozi Furniture, kujipatia bidhaa nyingi, bidhaa zenye ubora wa Kitanzania. Na pia tunapenda kuwakaribisha wale wote ambao watakaobahatika kuja kwenye msimu wa Sabasaba basi kufika hapa.
Pia niwakumbushe kitu kimoja, bwana meneja.
Ndio.
Sisi Mkombozi hatuuzi ili tupate pesa, hasa katika msimu huu wa Sabasaba. Tunauza ili kuwakomboa wananchi ambao wanahitaji samani ama furniture za maofisini. Lakini pia kuna ofa kubwa ambayo umeshindwa kuitaja, ni kwamba katika msimu huu wa Sabasaba mtu yoyote atakayenunua kitu katika banda letu tunamfanyia free delivery, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo utakaponunua bidhaa katika banda letu hili la Mkombozi Furniture, iwe kiti, iwe meza, iwe seti nzima ya kiti na meza, pia utajipatia ofa ya free delivery, yani kupelekewa bidhaa yako ambayo utainunua hapa mpaka ofisini kwako kwa gharama zetu sisi kama Mkombozi Furniture. Hatuhitaji pesa yako, bali tunahitaji kukukomboa wewe mwananchi. Vijana wa Kitanzania tumeamua kuchangamkia fursa, pia tumeamua kuongeza uchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Mkombozi Furniture for good furniture.
Bei zetu zimezingatia kila aina ya watu. Unajua sisi ni Watanzania. Mtanzania usimuuzie kitu hicho kama unamuuzia mtu wa nje. Hapana, muuzie kwa bei rafiki kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha wote na bei zetu sisi ni rafiki kabisa, wala wasiogope kabisa kuja Mkombozi Furniture. Mkombozi, neno Mkombozi limekuja kwa neno kwa njia ya kuwakomboa Watanzania wote. Kwa hiyo wasiogope, wafike Mkombozi na watapata bidhaa kwa bei nafuu kabisa bila ya mushkeli wowote kabisa.
Lakini labda kwa mtu ambaye anataka afike hapa, tutamwelekeza vipi hasa? Kwa sababu nafahamu vibanda ni vingi na location hapa mtu anapajuaje?
Unapohitaji kuja Mkombozi Furniture ndani ya Sabasaba maonyesho ya 48, unapoingia kwenye lango kuu pale unapoingilia, Unakuja moja kwa moja mpaka unapoiona Benki Kuu ya Tanzania, una cross kushoto, utakapo cross kushoto tu utaiona Mkombozi Furniture ipo kwa mbele yako. Na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga simu kwa namba 0675 31 00 73 au 0764 26 22 10. Muda wote, saa yoyote utapata huduma kutoka Mkombozi Furniture.
Pengine labda Mkombozi imekuwa ikifanya kazi na wasanii pia, imekuwa ikisupport wasanii kwa namna moja ama nyingine. Pia tumeona tumetoka juzi kusupport talent ya wachekeshaji kwa maana comedian. Vipi hasa wiki hii ya maonyesho Sabasaba, wasanii gani ambao mmepanga kuwaleta hapa kwa ajili ya zao?
Kwanza kitu ambacho nachopenda kwa kuambia watu wote ambao hawajafika hapa Sabasaba, wanaotarajia kuja Sabasaba, wasikose kupita kwenye banda la Mkombozi Furniture. Kila siku kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah kutakuwa na kila msanii mmoja atafika hapa kwenye banda letu la Sabasaba. Kwa hiyo utakapofika hapa utaweza kumuona huyo msanii wa aina gani, itakuwa ni siri ya Mkombozi. Lakini
Itakuwa ni siri pia. Naomba niongezee hapo hapo bwana meneja, kwa sababu ni amegusa katika upande wangu wa entertainment and marketing. Nimeongea Kiingereza hapo, nadhani nitakuwa nimeeleweka kwamba kila siku ya Mungu atakuwepo msanii mmoja na atakuwa ni surprise. Kwa hiyo zunguluka, fanya mambo yako, lakini pia ukihitaji kuburudika, sio kununua tu furniture. Ukihitaji kuburudika, basi unasogea katika banda letu la Mkombozi Furniture. Utaweza kuwaona wasanii wa aina mbalimbali. Kama kesho siku ya pili ya maonyesho haya kutakuwa kuna msanii mmoja mkubwa sana. Kwa hiyo kama unahitaji kuja kuangalia burudani, basi unasogea katika banda letu la Mkombozi Furniture na utaweza kujipatia burudani za aina mbalimbali. Yeah.
Tumekuona Leonardo.
Na?
Leonardo tegemee kumuona hapa.
Ya Leonardo mtegemee kumuona, na wengi pia ambao wanafahamika na ni wasanii wakubwa pia mtegemee kuwaona. Kila siku ya Mungu mpaka Sabasaba tunaiazimisha mwisho wake, basi wasanii watakuwa wanakuja kila siku na mnawaona na watawauzia furniture. Yeah.
La mwisho kwa watu wote.
La mwisho kwa watu wote ni kwamba karibuni sana Mkombozi Furniture, tunawapenda, tumekuja kuwakomboa kwa kuwauzia furniture zenye ubora na zenye thamani kubwa, lakini pia zenye bei rafiki kutokana na maisha yetu ya Kitanzania. Labda meneja unaweza ukaongezea kwa chochote kitu.
mimi napenda tu kuwashukuru wale vijana wote ambao tunaendelea kusapotiana kwa namna moja au nyingine. Tuendelee kusapotiana sisi kama vijana, tupendane, tumche Allah, tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, basi ni hilo tu.
Unaambiwaje eti watasema sana usiku watalala? Unajuaje wanaokusema kama ni walinzi hawalali? Changamkia fursa wewe. Mkombozi Furniture for good furniture. Wewe. Mwambie mwenzako hivi, kachumbari haijawahi kupashwa moto. Changamkeni, njooni kwenye banda letu la Mkombozi Furniture mjipatie furniture. Mnachelewa wapi nyinyi? Wenzenu wanazimaliza huku, watu wanatoka mikoani wanakuja kuchukua viti na meza. Wanazimaliza, njooni kwa Mkombozi. Nachoka.